Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, mimi naitwa Elia Solomon. Karibu, tumepata nafasi leo hii ya kukutana na Ramadhani Mohamed, shabiki wa timu ya Simba ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na safari ambayo alianza tarehe 26 Machi ya kuja jijini hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya TP Mazembe. Hapa ni Keko, hii ni guest ambayo amefikia inaitwa La Leo. Ehe, amelala hapa na leo hiyo nategemea kwenda kuisapoti Simba. Bana, mambo vipi?
Ah, safi.
Uko poa?
Niko fresh mzee.
Mbona kama
Ah, hamna, niko fresh, niko fresh. Si unajua tena asubuhi.
tumekuta tayari ukiwa umeshajiandaa, pengine ilikuwa ni safari ya kuelekea wapi?
Ni safari ya kuelekea makao makuu ya klabu ya Simba. Baada ya hapo niweze kuelekea tena Taifa kutoka klabu ya Simba.
Kinachokupeleka makao makuu ya klabu ya Simba ni kipi?
Pale ni sehemu ambayo inanipeleka mimi katika roho yangu, na safari yangu ilikuwa imekuwa imejumuika kwamba lazima ya mguu huu ukatie baraka klabu ya Simba. Sije kaonekana nimekuja tu kuiangalia timu yangu inayopata mafanikio. Pale lazima niweke baraka. Na inakuwa ni kumbukumbu kwamba mshabiki mwenye kiwango cha chini sana kimaisha ameshawahi kuweka naziri na mpaka akaweka mguu wake pale klabu ya Simba makao makuu.
Twenzetu, tukio gani ambalo huwezi kulisahau Mbeya? Pengine inawezekana mnyama alikuwa anakufa kwenye hiyo game au alikufa.
Da, yani ile naikumbuka tunakufana prison. Yani ile ndio sitakuja kuisahau sana ya 2-1. Iliweza kunihuzunisha sana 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 katika hisia zangu za kichwani jinsi ninavyoipenda klabu ya Simba.
Kwa kipindi hicho ambacho Simba ilikuwa ina struggle, ulikuwa unajisikiaje?
Kwa kipindi kile, kwa maana wanasema kwamba mpira ni zamuzamu na kupata ushindi ni zamu, kwa maana ile ni miaka ilikuwa ni ya Yanga. Sasa najua miaka hii mpaka 10 itakuwa ni ya kwetu, kwa maana ninavyosema hivyo uongozi wa saizi uko vizuri sana, kwa maana kipindi cha mara kwanza ilikuwa hujuma hujuma nyingi nini, kwa hiyo saizi TFF imekaa vizuri, na hata vile vile viongozi wa Simba na jinsi ilivyoshikiliwa na viongozi wa Simba ambaye ni mlezi wa Simba Mohamed Dewji Mo. Kwa maana nakwambia mpira ni pesa, kwa maana miaka ya kwanza kuwa ni kwenye bakuli tena michango michango ya wanachama ndio inayotuumiza sisi kama washabiki.
Sasa tujikite kwenye safari yako.
Ndio.
Tuna taarifa kwamba uliondoka Mbeya tarehe 26 Machi. Wazo la kuamua kusafiri kwa mguu lilikujaje kwanza?
Ili wazo nilikuwa napo nimelala siku ambayo ilikuwa kama sikosei ilikuwa ni tarehe 24, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi kama sikosei, aidha tarehe 23. Kwa hiyo nilikuwa nimelala asubuhi nikaweza pewa wazo kwamba hebu amka, fanya project ya kwenda kwa mguu ili ukaione game zidi Simba Sports Club na TP Mazembe tarehe 6. Basi moyo wangu ukawa umehamasika, nikaamka nikaelekea sehemu ambayo nashinda nikijiweni tu, ninapobadilishana mawazo mawili matatu, kwa maana mimi huwa sipendi kuingia sehemu ambazo zenye matukio kama vilevi nini makundi makundi, zaidi ya sehemu ambazo zenye ustaarabu. Basi nikaambia wenzangu kwamba mimi naombeni mniombee, kuna project ya hisia imeniamsha kwamba niende nikaiangalie dhidi ya timu yangu ya Simba siku ya tarehe 6. Akasema sawa, ndio project nilianza hapo. Nilianza kuweza kuwasiliana na jeshi ya polisi, nikakutana naye afisa Ngonyani ambaye ni afisa mpelelezi wa kituo cha Central wilaya. Aliweza kunipa mwanga, tukasaidiana mpaka ninapofika hapa. Safari yangu inaendelea kwa kuweza kuwasiliana naye.
Kwa unataka kuniambia sio kwamba ulikuwa huna uwezo wa kusafiri kwa basi, ila ni kitu ambacho kilikujia ukaamua kukitekeleza.
Ndio, kwa maana kitu kinachokujia wewe kwamba fanya hivi kwa nafsi ambayo unajua kwamba hii imekushawishi, usiikatae. Na mimi ndio maana sikuikataa, nimefika salama na kama unavyoniona tunaongea pamoja. Kwa hiyo najua Mungu ndio aliyenisababisha. Sasa sielewi kuna nini mbele yake kwamba kufanya hivi ndi matokeo yanakuwa mazuri na namna mbalimbali na kwenda kushangilia ushindi macho kwa macho kuliko nikiangalia kwenye runinga. Kwa hiyo ni mipango ya Mungu ambayo ameniwezesha mimi.
Mbeya umeacha familia
Mbeya nimeacha familia ya watoto wawili.
na umeiacha kwenye mazingira gani?
Mazingira ni hayo hayo. Siseme kwamba nimeacha mazingira kwamba mimi ni mazingira ambayo nina nafasi, hapana. Mungu huwa anasimamia mja wake. Wewe unaofanya jambo na yeye anajua ataisimamia vipi.
Tuanze sasa ile siku ya tarehe 26 baada ya kukucha, safari yako ilianzaje?
Tarehe 26 ambayo ndio ilikuwa nilianza kuanzia usiku wa manane, ilikuwa saa 8 na dakika 4 niliweza kutoka pale Mbeya.
Niliweza kufika Igawa na nilijioverdose sana kilomita 85, na nilikuwa kila siku lazima nitembee kilomita hizo. Kwa hiyo nilifika Igawa, Igawa niliingia saa 6 usiku. Na nilitaka kusema kwamba nilikuja na nilikuwa na pesa na 25,000 kama 25,000. Imagine niweka 20 matumizi. Kulala hapo naelewa popote nitalala kwa maana hii bendera unavyoiona ya Simba ni kubwa sana, inatandika na kujifunika na jivingisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kumbe kitu hiki nakifanya. Kumbe mashabiki wa Simba au za wanachama wa Simba na Watanzania kijumla wakawa hiki kitu wameguswa kwa moyoni mwao, wameona kama ni mchezo mmoja hatari nusu kifo, na waamini kwamba mimi kweli nitafika Dar es Salaam. Ni kweli nimewathibitishia na wakawa wananichangia, anayeninunulia ndizi na kula, anayenipa chai, chapati na kula, na kuwa kama mnyama fulani ambaye nafugwa katika mazingira kwamba na binadamu. Kwa hiyo ni yote nikachukua kwamba hii ni changamoto na hii ndivyo ilivyo.
Siku ya kwanza umesema kwamba umekuwa ukitembea kwa zaidi ya kilomita 80. Ndani ya siku yako ya kwanza, changamoto siku ya kwanza zilikuwaje?
Ni changamoto zilikuwa chache kwa maana mashabiki walikuwa wanapenda sana, kwa maana walikuwa wanasikiliza vyombo vya habari. Sasa ndo huyu na mimi sikuwa napenda kufanya nini, kwamba nionekane maonekano tofauti, wasije wakafikia labda jambo hili nililofanya ni la uongo. Nilikuwa navaa niko nyekundu kama jinsi unavyoniona, kasoro ni t-shirt. Nilikuwa navaa niko nyekundu kwamba nawatambulisha niko barabarani, na kweli watu wakawa wananiona, ila saa walikuwa wananitoa kwenye rodi na kuniuliza maswali. Inaweza ikawa mtu anakaa mita moja ananiita, sasa tayari ananipunguzia gap la kutembea. Kwa hiyo mimi yote nikaona ni changamoto, lakini nisimchukie hata mmoja. Naongea naye, hii ni baraka, huwezi kujua Mungu kapanga nini katika klabu yangu ya Simba.
Kwa hiyo siku ya kwanza ulitembea kutoka Mbeya ukafika mpaka wapi?
Igawa.
Igawa. Ukalala Igawa.
Nikalala Igawa.
Ulivyoamka ikawaje?
Nikaendelea vizuri tu. Nikaendelea vizuri, nikapiga pale, nikaamka muda saa 11, nikaja kuingia nani hapa Makambako saa 12 ya jioni.
Tumefika Kariakoo, mtazamaji wa MCL Digital, sehemu ambayo alikuwa anaelekea Ramadhani Mohamed kwa ajili ya kwenda kupata baraka zote kabla ya kwenda kuishuhudia Simba ikicheza na Mazembe. Wengi walikuwa wana post kwenye mitandao ya kijamii wakisema kwamba bwana, angalia jamaa sija akaliwa na Simba wa mbugani kabla ya kwenda kuishangilia Simba ikicheza na Mazembe. Kuna zaidi ya kilomita 40. I mean, nafikiri ni kilomita 50 kwenye mbuga ile ya Mikumi. Uliwezaje kupita?
Pale nitaka niseme ndugu mtangazaji, kwa kuwa Mikumi nilitoka saa 9:15 ya usiku wa manane, niweza kwenda kituo cha polisi kuripoti tena ninavyoondoka. Wakaniambia sisi hatuna jinsi, kwa maana kwa muda huu huwezi ukapitishwa hapa kwamba ueskotiwe, kwa maana saizi misitu imekuwa, wale wanyama wakali wanasogea jirani na barabara kufuata joto na mawindo hata vile vile. Kwa hiyo hapa tukuombee lifti. Wakaniombea lifti la lori likaweza kunivusha hadi Doma. Doma pale nilitua muda wa saa 10 ya usiku ambayo ni alfajiri. Nikaanza kupiga safari yangu Doma mpaka Morogoro mjini Msamvu, nilifika saa 12 ya jioni, nikapokelewa na mashabiki vizuri sana.
Pia kuna Ruaha.
Lwa Mbuyuni hiyo yote nilitembea. Lwa Mbuyuni, Kitonga, na hata mimi mwenyewe moyoni mwangu hamna sehemu ambayo nilikuwa naogopa, ni sehemu ambayo kama Lwa Mbuyuni na Kitonga, kwamba kuna wanyama ambao wanalingana mazingira yangu kama mimi hapa. Kwamba wale wanaweza kanifanyia ujeuri, lakini nashukuru Mungu wale wanyama walikuwa ndio wamoja kwanza wanaepuka, wanavyoniona wanaepuka taratibu babani, wanakaa kando afu wananishangaa. Nikajua hii ni baraka Mungu katenda, kafungua neema yangu, na ndio maana unakuta wanyama wanizuru. Tukaa niko vizuri tu pale maeneo yale, wala hawakunizuru hata mnyama yoyote yule.
Nataka kujua aina gani ya wanyama ambao ulikutana nao.
Ndugu mwandishi, aina ya wanyama niliyokutana nao ni nyani. Ni nyani, nyani nimekutana nao pale kuanzia Kitonga mpaka nafika Lwambuyuni. Kwa hiyo nilikuwa ni nyani ndio nilikuwa nakutana nao.
Kwa upande wa Mlima Kitonga, nafahamu Mlima Kitonga ni kati ya milima ambayo kidogo kwa watembea kwa miguu inakuia vigumu kuweza kuupanda. Ilikuwaje?
Mimi kwa mwili wangu unavyoniona mimi ni mtu ambaye niko vizuri. Niko vizuri. Kwa hiyo hamna mlima ambao unaweza ukanishinda. Kwa maana ninafanya mazoezi ambayo ya kuweza kupanda hata mlima Mbeya Pinki. Kwa hiyo niona ila pale Kitonga, pale kuanzia Kitonga ni joto liko juu sana. Nashukuru vyombo vya usafiri vilikuwa vinanipa maji. Na kama unaona ukiangalia kwenye clip kuna mwindi mmoja nilikuwa nasalimiana naye pale, nilikuwa Kitonga.
Tumepiga naye picha nini kwenye clip kwenye mtandao, tulikuwa Kitonga pale. Kwa hiyo hata Rwambuyuni pale naitafuta hiyo viovi, pana jua, mazingira ya jua ni makali sana, yani mpaka nikafikia yani miguu inawaka moto. Kwa hiyo nilikuwa nashukuru vile vyombo vya usafiri navyo vilikuwa vinanipa maji najimwagia miguuni, huku naendelea na nini na safari. Kwa hiyo nilikuwa nafarijika sana moyoni mwangu kwa jinsi ninavyoona vyombo vya usafiri vinanisaidia namna hiyo, vingine vilikuwa nataka kunipa lifti, nilikuwa nakataa kata kata. Kwa hiyo mazingira hayo ndivyo leo nikawa katika safari yangu mimi.
Ilikuchukua muda gani kuweza kuupanda mlima Kitonga?
Mlima Kitonga mimi nilikuwa cha mtoto, kwa maana ukiniambia Mlima Kitonga mimi naona kama tambalale. Yani kwa maana ndio maana nasema mimi kama project yangu hii ikiwa vizuri leo nafurahia timu yangu imepata matokeo. Na project ya kupanda mlima wa Kilimanjaro kwa kasi sana. Yaani kasi ya ajabu, hata wazungu wenyewe nitawashangaza kwamba Tanzania kuna watu kama hawa. Kwa maana sije kuonekana rekodi inavunjwa na wazungu tu. Sisi wa Tanzania tuna uwezo kuipaisha Tanzania ikawa katika moja duniani ambayo ni nchi ambayo ina vitu vya maajabu mpaka wazungu wakaja kuona ni mtu gani huyo kapanda kwa masaa fulani mlima au siku moja mlima. Kwa hiyo lazima tutapata hapa faida fulani ndani ya nchi yetu.
Masaa mangapi?
Nasema nimesemea kwamba nikipata project ya kujua kwamba ni masaa mangapi kupanda mlima, basi mimi najua kwamba huu mlima nikiukadiria mpaka kufika pale nimevaa nguo zangu zote vizuri za kupandia mlima, nitajua nitapanda masaa mangapi.
Nasema kwa Kitonga imekuchukua masaa mangapi?
Kitonga pale yani nilikuwa naenda naye kama ndani ya dakika 20, nimemaliza sana nusu saa.
Changamoto ni nyingi umezizungumza, na kati ya vitu ambavyo umevizungumza kwenye miongoni mwa interview ambazo tayari umeshafanya ni kuhusiana na askari ambaye alikuzuia. Mazingira ya hili tukio ilikuwaje na ilikuwa wapi?
Hiyo tukio lilifanyika ni Chalinze, ilikuwa mida saa 3 kama naenda na robo hivi. Pale ninapoenda kuripoti katika kituo cha jeshi la polisi. Kwa maana mimi nilijiwekea kwamba kila ninapofika mkoa wowote au eneo yote lazima niripoti katika jeshi ya usalama la polisi Tanzania kwamba nisikuwa na kibali, kwamba walijua kwamba mimi niko katika project hii, ila sasa kwa kuheshimu usalama wa nchi, isije kuonekana mimi ninaonekana kwenye miji ya watu ni mgeni, wakanisingizia labda mimi ndo mhalifu, kwa maana matukio mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa najiwekea kinga hiyo.
Kwa hiyo baada sasa ya kukamata tukio lilikuwaje?
Baada ya pale kuripoti wakaniruhusu na wenyewe wakuwa wanaamini, nikawa nimempigia afande afisa Ngonyani kutoka kituo cha polisi Central. Wakaongea naye akasema huyu jamaa kweli yuko kwenye project hii na kila sehemu anaripoti, sio kwamba mnampa escort, ile mjue tu kwamba huyo mtu yuko hapo, sio mhalifu. Nashukuru wakamuelewa yule, wakaniruhusu akasema nenda. Ninavyoenda napiga hatua 5 tu kama bali, yani kabla kimaliza kituo cha polisi pale nani Chalinze, askari kaniwekea gadi mbele. Na washabiki walikuwa wengi wameweza kunifuata na nizonga kwa kunishangaa mimi ni kwa jinsi nilivyolifanya. Wakawa ananiuliza, kuna nini? Nikamwambia hapana, hapa hamna kitu chochote ambacho kinaharibika. Mimi ni mtu ambaye niko kwenye project ya kutembea kwa miguu. Niko kwenye project ya kutembea kwa miguu. Kwa hiyo hapa hamna chochote, hao watu wamekuwa wananishangilia tu au waiza wananishangaa. Basi akasema basi hapo unakuwa ni mtu unakusanya watu, unaleta maandamano. Sasa nikajiuliza maandamano yepi ambayo nakusanya watu, mimi naleta maandamano? Mimi sijalielewa ili andamano vipi. Pale pale nashukuru washabiki wakawa wamesema huyu sio ameleta maandamano, sisi ndio tunamfuata yeye, tunamshangaa kwamba kitendo kwamba huyu mtu kweli anafanya kitendo hiki, kwa maana huyu hajatuita. Askari yule baada ya kuona vile, akaonekana kama ni mtu ambaye ni mkaidi, ikabidi anishike mkono ananivuta. Wale washabiki
Au alikuwa Yanga?
na nilipata image, nilipata hiyo story kwamba yule askari alikuwa Yanga. Sasa ikaonekana nadhani yule brother Bonge yule anaitwa Rashidi yule, kama unamuonaga sana na mafuga madevu kama Lutrosi. Yule ndio nilikutana naye pale, ndio akaanza kuleteana mzozo na yule askari. Vuta nikuvute, vuta nikuvute. Sasa nikasema kama jeshi ya polisi inaanza kutoka huyu askari polisi kutoka hivi nakuaje? Mazingira kama haya anashindwa kunionea huruma mimi, nimetembea mbali mrefu alafu tena ananivuta vuta. Kwa hiyo sikufurahisha naye. Nashukuru nikamwambia niachieni niende kituoni. Nimeenda kituoni vizuri. Tumezungumza tu vizuri na wale askari wenzio, akasema tumemruhusu huyu hafanyi maandamano na ripoti imetolewa kule alikotoka yeye kwamba ana kibaya chochote, ila alikuwa haja kuripoti ili asije akaisiwa ni mtu mbaya, katika mazingira anayokuja katika ugeni. Kwa hiyo basi pale askari kabidi aonekane kama lile swala limeonekana limeshindikana kwake, akaanza Kurushiana maneno kashifa mbalimbali mbovu na maaskari wenzie mpaka akataka kugombana. Mimi pale wakanihusu, nikaondoka na kundi la watu likashangilia. Basi nikaendelea na project yangu. Kwa hiyo nijisikia vibaya, nililia kwa kweli. Kwa japo kulia kwangu kulikuwa kutoki sauti. Kwa wale wanayetambua Chalinze siku ile nililia sana yule askari jinsi alivyonifanyia mimi katika safari yangu. Ilitakiwa yeye kama askari, mimi ndio kunipongeza kwamba kuna kijana kama huyu anatembea namna hii anamaliza kilomita karibu 900. Kwa hiyo yeye asingekuwa ni mtu ambaye tena kunirudisha moyo. Achene mambo ya ushabiki wa Simba na Yanga, angetoa angeweka pembeni.
Baada ya kumaliza sasa maswaiba hayo ambayo umekutana nayo kuyamaliza, uliingia Dar lini? Ulilala wapi? Kwa sababu kidogo ukiingia Dar lazima upumzike then uendelee na harakati zingine. Uliingia wapi Dar?
Niliweza baada ya kuingia Dar, niliingia siku ya juzi ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi saa 12 niliweza kuishia Kimara mwisho, nilikutana tawi mwendokasi linipokea, kwa maana nilivyokuwa nakuja mote humo matawi yalikuwa yananipokea na yananipitisha kwenye matawi yao ya Simba. Kwa hiyo baada hapo, kwa maana mshabiki mmoja akaomba kwamba alale nilale kwake, lakini mimi ilikuwa project yangu sio kulala kwa mtu yoyote au kumtegemea mtu yoyote, kwa maana mimi nimekuja kwa niaba ya timu kwamba nione napata ushindi, sio kuja kwamba nionekane mtu fulani anakuwa ananibeba ikawa mzigo kwake. Hiyo swala mimi nilikuwa silitaki. Kwa hiyo sasa nilimheshimu kama ni mshabiki, nikalala siku moja nyumbani kwake kanistiri. Nashukuru sana Mungu amwezeshe yule. Lakini hata hivi sasa ninavyokuambia, japo ilikuwa na project kwamba niliweza kupewa ofa na mheshimiwa mkuu wa wilaya Jerimulo kwamba kuna hoteli iko jirani na uwanja wa Taifa na vile vile tiketi ya VIP, yote sikuifuatilia, lakini mimi nilichokuwa najali siku ya leo niweze kuona ushindi, timu yangu inashinda. Hapo unaponiona natembea hivi ndio nalizika mimi, kuliko nikikaa najisikia nyama zinawaka moto. Yaani hapa, yani unataka kuniambia hapa tuzunguke huu mkoa twende tu au mji wa jiji la Dar es Salaam, unachoka wewe. Hivi ninavyokuambia wewe unachoka. Yaani hapa najisikia furaha, yaani kwamba hapa mkitaka tuzunguke mji mzima kabla ya mechi, hapa mtanikimbia. Hapa ndo najisikia furaha. Kwa hiyo miguu ndo maana naikuta iko hivi. Mimi situmii dawa zote za hospitalini. Ninavyoniona kama nina vidonda huku na vidonda. Hamna tiba yote ya hospitali na hata check up sijatumia. Wengi walikuwa na hofu nikafanya hiyo check up nikamwambia hapana. Haijaitokea. Haijaitokea check up, mimi sijaifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo kama unavyoniona hivi niko fiti, mambo yanakuwa fresh.
Mtazamaji wa MCL Digital, ngoja tuvuke barabara hapa. Tunakaribia makao makuu ya klabu ya Simba na Ramadhani anasema kinachompeleka hapa ni kupata baraka za viongozi wa klabu hii, kwa maana ya kupata pia na access ya itakayomfanya kuweza kuingia kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hawa ni mashabiki wa Simba, bila shaka wamemtambua kuwa huyu ndiye yule aliyefunga safari kutoka Mbeya kwa mguu kwa ajili ya kuja kuisapoti Simba. Ni Simba dhidi ya Mazembe, mchezo wa kwanza wa robo fainali ambao utapigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.